Jaza fomu yako ya rufaa kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo waziri amefanyia kazi hiyo rufaa yako, kaniagiza mimi kama mwenyekiti wa BASATA nikupatie majibu ya hiyo rufaa yako. Sasa nitaisoma kama ilivyoandikwa, sitaki na mimi kufeki feki, kwa sababu wanasema government moves on paper, yani serikali inakwenda kwa maandishi, kwa maandishi.
Sawa. Ina makaratasi kwa
Kwa hiyo nimeandikiwa hivi: salama mkuu, yani mimi sasa sema maagizo ya Mheshimiwa Waziri ni kama ifuatavyo. Chair wa BASATA, yani mwenyekiti wa BASATA, akutane na msanii ambao ndio Godfrey wewe, na kumjulisha kwamba ombi lake la kusamehewa limefanyiwa kazi na uamuzi ni kumfungulia, lakini kwa miezi 6 ya kwanza atakuwa chini ya uangalizi.
Ndio.
Akikosea tena, baraza litamfutia usajili kabisa. Kwa hiyo kwanza nikupe hongera kwamba Mheshimiwa Waziri ametafakari rufaa yako na amejibu kama nilivyokusomea. Kwa hiyo ni hongera sana. Nadhani na sisi hapa tumeongea ya kueleweka kuhusu wewe unavyo experience mambo ya sanaa na usanii ndani ya tasnia ya sanaa. Kwa hivyo ni mategemeo yetu na matarajio yetu kwamba wewe utafanya kazi iliyo nzuri katika kipindi hiki cha miezi 6 wakati unaangaliwa pamoja na uangalizi. Na kwa kweli mimi kama mwenyekiti kwanza nimefarajika sana kwa sababu nimepata mambo mengi ambayo mengine nisingeweza kuyapata kama usingekuja wewe leo kuja kuniambia mambo kama haya. Na nakuahidi kweli kama mimi mwenyekiti nitayafanyia kazi, kwa sababu ni mambo ya msingi ambayo umeyazungumza, ni yakini ya tasnia yenyewe ya sanaa. Kwa hiyo tutayafanyia kazi na majibu utaanza kuyaona, kwa sababu mimi nikiahidi kazi na kweli natekeleza kazi. Kwa hivyo uwe na imani hiyo. Na mimi vile vile unihakikishie sasa kwamba msamaha huu umepewa na wewe utaufanyia kazi ili mambo yaende kama yanavyotarajiwa na Mheshimiwa Waziri.
Kwanza naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa waziri mwenye dhamana Harrison Mwakyembe na kupitia kwako mwenyekiti wa Baraza Taifa kwa kunifungulia kuendelea na kazi, lakini nikiwa chini ya uangalizi wa miezi 6.
Ndio. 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 Ndio.
Nashukuru kwanza kwa hiyo. Na pili, ninachoweza kusema ni kwamba ninachoahidi kuanzia sasa hivi,
Ndio. Ndio.
kwa sababu kuna vitu hapa tumevizungumza na mbele yako mwenyekiti, katibu mtendaji na maafisa wengine.
Ndio. Ndio.
Sasa sina sababu ya kesho kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuanza kusema yule pale amefanya hivi na hivi, kwa sababu tayari hoja zangu mnazo.
Ndio. Sawa sawa.
Ukishapeleka hoja kwenye serikali, unaiachia serikali ifanye kazi.
Naam.
So hapa katikati nilikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa naona kuna vitu
Ndio.
havitekelezeki, haviendi.
Viendi.
Na wewe mwenyekiti umeniahidi kwamba umefurahi kukutana na mimi na yale niliyoyaongea ndio umeyajua mengi, na umeahidi una vijana wako mtaanza kuyafanyia kazi.
Sana. Sawa sawa. Kazi.
So mimi sina haja tena kesho kesho kutwa na rekodi clip naanza kumshambulia mtu ambaye anatesa wasanii.
Sawa sawa.
So sasa hivi mimi nitakaa kimya, nitaendelea kuwa busy na shughuli yangu ya muziki, na niko tayari kushirikiana na Baraza la Sanaa kama mwanaharakati wa muziki huu wa Bongo Flava.
Naam. Yaani nitashukuru sana. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.